Sana mwanangu. Wengi huko.
Visiwani Zanzibar ni pamoja na mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele, lakini kadhalika Aziz Ki naye pia anakosekana. Si hivyo tu, Djigui Diarra ambaye ni golikipa namba 1 wa Yanga ambaye muda mchache uliopita ametoka kuongezewa mkataba wa miaka miwili, hivyo ataendelea kuhudumu hapa mpaka 2025. Lakini vile vile kunako benchi la ufundi na matarajio ya wananchi ni kuweza kuwashuhudia kipi ambacho wataweza kukionyesha. Hivyo mimi nikusihi tu hii usikose tu kufuatilia michuano hii ya Mapinduzi Cup inayoendelea katika visiwa hivi vya Zanzibar. Na kama Sport Club sambamba na Mlandege, mechi ambayo itapigwa pale majira ya saa 2 dakika 15 katika uwanja wa Amani Stadium. Muda huu pia ukiendelea mchezo kati ya Azam FC pamoja na Malindi. Vijana hao wanazidi kupasha mwili joto kuhakikisha wanakuwa vizuri, fitness yao inapanda ili kuweza kutoa ushindani bora ambapo kesho watatupa karata yao ya kwanza. Kama ilivyokuwa ada, kikosi hiki kimeweza kuwasili hapa dhumu ya kimichezo. J5 TV online, tupo hapa katika kiwanja hiki ambacho Yanga wamefika kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi ya kujiandaa na mchezo wao wa kesho katika michuano hii inayoendelea hapa visiwani Zanzibar, michuano ya Mapinduzi Cup 2023. Wachezaji ambao wanatokea kikosi cha senior team, tunamwona pale Ibrahim Bacca, Farid Musa, Dickson Job pamoja na El Capitano Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Mshery. Lakini ifahamike kuwa kuna baadhi ya wachezaji wamekosekana hapa akiwemo Fiston Kalala Mayele ambaye ni mchezaji ama mshambuliaji tegemeo. Aziz Ki pia wengi walitamani kumuona, lakini hivyo haikuwa bahati, naye pia amekosekana katika kikosi ambacho kilifunga safari kutoka Dar es Salaam kuweza kuwasili hapa visiwa vya Zanzibar. Lakini kuna maingizo mengi ya wachezaji ambao pengine wanajaribu nafasi yao ya kuweza kumshawishi kocha Nasir Nabi pamoja na msaidizi wake Cedric Kaze ili kuweza kupatiwa nafasi. Miongoni mwa wachezaji hao ni uwepo ama urejeo wa Yacouba Songne ambaye naye anafunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka hapa kuja kuweza kutupa karata yake, pengine ni kushawishi uongozi wa Yanga kuweza kumrejesha kunako kikosi cha Yanga Sport Club. Vile vile ifahamike kuna maingizo mengi ya wachezaji kutoka timu B Yanga B, wakiwa nao pia wamefunga safari kuja kuweza kuonyesha kile ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia katika kuitumikia klabu ya wananchi. Magolikipa kadhalika Eric Johora ndiye atakayeenda kulinda milingoti yote mitatu baada ya kukosekana kwa Djigui Diarra pamoja na golikipa namba 2 Twaribu Msheli ambaye naye ni majeruhi. Ifahamike kuwa majira ya leo kunako saa 10 alasiri klabu ya Yanga imeweza kumtambulisha Kiungo ambaye kwa muda mrefu alikuwa hana timu na hatimaye sasa anaingia rasmi kunako NBC Premier League kuweza kuwatumikia wananchi, naye si mwingine ni Mudathir Yahya. Wengi wanatamani kumwona, pengine labda wataweza kumshuhudia katika michuano hii ya Mapinduzi Cup kama atapatiwa nafasi. Vijana hao wa kutoka timu B Yanga B wanazidi kupasha, wanazidi kuonyesha kile ambacho wamejaliwa katika miguu yao kuweza kuitumikia mpira wa miguu, kuweza kuwapa furaha wananchi. Yanga kesho watatupa karata yao ya kwanza, na kubwa ambalo linawavutia watu wengi ni urejeo wa Ninja ambaye alikuwa kwa msimu uliopita na ama kwa muda wa mwaka mmoja akitumikia klabu ya Dodoma Jiji akitokea Yanga Sport Club. Hatimaye anarejea katika kikosi cha Yanga, na wengi wanatamani kuona pacha ya Ibrahim Bacca pamoja na Ninja itakuwa ni ya namna gani. Ukumbuke wote wana vimo vizuri wanapoenda hewani, tackling za maana, wote wana sifa za kuwa mabeki wazuri wakati, lakini tamanio ni kuweza kuona je, pacha hiyo itaweza kulipa, na jukumu hilo liko mikononi mwa kocha msaidizi Cedric Kaze ambaye atakaimu majukumu ya kocha mkuu kwa kipindi chote ambapo klabu ya Yanga itakuwa katika visiwa hivi vya Zanzibar katika michuano ya Mapinduzi Cup. J5 TV Online itazidi kukuletea kile ambacho kinajiri katika visiwa hivi vya karafuu. Muhimu tu hakikisha unatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii nikimaanisha Instagram pamoja na YouTube.
Haitezi.
Hapo ina shida bwana na wewe hiyo nanilio. Si hapa ni
Na ndio uteze upya tena. Subiri.